Familia moja kaunti ya Kisumu imesalia na majonzi baada ya wana wao wawili kuaga dunia kutokana na majeraha waliyoyapata wakati wa maandamano ya Azimio dhidi ya serikali. Brian Oniango na William Amulele wanadaiwa kutolewa nyumbani mwao katika mtaa wa Nyalenda na kupigwa na maafisa wa polisi kwa tuhuma za kushiriki maandamano hayo.
Walikuwa wamefanya nini?
Katika eneo la Western, mtaa wa Nyalenda, kaunti ya Kisumu, jamaa na marafiki wamekusanyika nyumbani kwa Evelina Chungo. Mama huyo wa watoto wanne anaomboleza vifo vya wanawe wawili walioaga dunia wiki iliyopita wakipokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Jaramogi Oginga Odinga. William Amulele mwenye umri wa miaka 24 na nduguye mdogo Brian Oniango aliyekuwa na miaka 22 wanadaiwa kupigwa na polisi wiki mbili zilizopita wakati wa maandamano dhidi ya serikali.
Nilishtuka sana vile nilipata vijana wanapigwa wako nje na vijana wangu hawatoki nje. Daktari alisema Brian alikuwa na crack kwa skull yake, nileta shida ya kifo yake. Na vile William alikufa akaniambia ile mshingo ilikuwa imekatika na pia alikuwa na crack kwa skull yake.
Naomba rais penye yako atuonee huruma, asisifu polisi ati wamefanya kazi mzuri, ajaribu kufanya uchunguzi. Na naomba Raila penye yako tafadhali, kuanzia saa hii akomeshe hiyo maandamano, juu watoto wa watu wataendelea tu kupoteza maisha yao.
Chumba hiki walimokuwa wameishi kwa wiki tatu tu kabla ya kupigwa na kuuawa, kikisalia na kumbukumbu ya ndugu hao wawili.
Mheshimiwa Ruto, tunataka ujitokezee. Vile ulikuwa unasema unaomba Raila aombe apology, we pia utuombe apology, kwa sababu sisi pia ulisifu mapolisi vile wamefanya kazi mzuri, na sisi sasa tunalia, tunakuomba we pia uingilie kati.
Kufikia sasa watu 16 wanadaiwa kuuawa katika kaunti ya Kisumu wakati wa maandamano dhidi ya serikali. Huku serikali na upinzani zikipania kufanya mazungumzo kwa Evelina Chungo, makovu bado yanasalia, huku akitaka haki ipatikane sio tu kwa wanawe wawili William na Brian, bali kwa wale wote waliodhulumiwa kutokana na ukatili mikononi mwa polisi. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.